Toka wapajua ni mbali sana tena pabaya, saa nyingi maishani, oh, mapito ya kila aina, kila unapoyawaza hayo ndipo unazidi kufa moyo, kwani makali sana, makali sana, sana tena sana, yanakuacha njia panda, wala hujui uende wapi. Hata wakati mwingine kukufanya uchukue maamuzi yasiyofaa, lakini naomba unipe dakika moja nikwambie, sikia nikwambie ndugu yangu, anayokuwazia Mungu wetu, Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi yu tayari kusamehe. Mungu wetu wa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi yu tayari kusamehe.
Ndani moyoni waumia, waomboleza, kuna amani.
Sababu ya shida zinazojitokeza, wala huna jinsi ya kujikomboa.
Lakini pia yawezekana wewe mwenyewe umechangia kwa kuenenda kinyume na ikupasavyo.
Pengine ni ile dhambi uliyoituza hata sasa. Ushauri ni huu kwako hata kwangu, maana na mimi si bora. Acha dhambi, salimisha maisha yako kwake Mola. Ndilo neno linalotupasa mimi nawe, mengine atatenda. Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi yu tayari kusamehe. Mungu wetu kwa upendo anakutazama vile alivyowatazama Waisraeli pale kwenye bahari nyekundu, akwambia piga hatua usonge mbele, kisha uone yalivyo makuu atakayotenda katika maisha yako. Ndiye Mungu awezaye kubadili maisha yako, hata kama ni dhambi nyingi yu tayari kusamehe.